Sasa nasema nakwenda kukupoteza kabisa katika himaya hii, nakwenda kukuondoa kabisa.
Hiyo ndo dawa ya mtoto mjeuri. Sasa utakoma
shenzi wewe.
Pete! Wewe Pete, mfanye haraka bana huko ah. Yaani shoga yangu hapa mganga katoka kunipigia simu sio muda hapa, ndio maana niko hai hai. Hapa nimekuja kufuata tuelekee huko sasa hivi Kilingeni.
Shoga yangu, mimi hapa nilipo sitaki kusikia habari za mganga wala kwa mtaalamu. Yaani hapa siendi mahali. Kifupi siendi ng'o.
Yaani kazi imeisha ndio unasema hutaki. Unajielewa kule mwanamke wewe?
Hivi wewe unafikiri ile ndoto ya kuota nimekabwa ilikuwa nzuri? Kama tu nimeota nimekabwa asubuhi nimeamka na alama. Leo nikija kuota nimechinjwa, si ndio nitaamka asubuhi kichwa kule kiwiliwili kule chini ya uvungu. Nani anataka? Sitaki, siendi kwa mganga wala kwa mtaalamu. Kama kwa shehe na mchungaji tuondoke.
Kwa sasa hivi hutaki. Yaani uko serious kabisa hutaki. Mkongwe humtaki. Sasa wewe si hutaki. Ngoja mimi niende. Hizo hela zake zenyewe na kazi nazo.
Haya, msalimie. Hichi kimama huyu ndo kichawi hichi, maana kilivyokazania habari za mganga, usikute ndo hichi kilinikaba ndotoni hichi.
Karibu sana. Mbona umekuja mwenyewe?
Nimempitia mwenzangu pale sasa nikaona na kazi nyingi ndio maana mimi nimekuja mwenyewe.
Oh, nikajua ndo umekuja kunitunuku tena mganga. Si unajua jambo letu tuliongea siku ile. Kajua mazingira ya oi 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 oi.
Ah, mganga taongea.
Sasa kazi yenu nimeifanya. Tena nimeifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Yaani sidhani kama kuna mganga yeyote nchini hapa au duniani ambaye anaweza kufanya kazi kama nilivyoifanya mimi. Kwa sababu kile kiumbe ni kiumbe hatari sana kama nilivyowaambia. Ni kiumbe cha ajabu sana. Si unanielewa vizuri? Kimenitoa jasho nusu nipoteze uhai. Lakini yote hiyo ni kwa sababu yako wewe. Sijui unanielewa vizuri. Yote hiyo ni kwa sababu yako wewe. Kwa kamwambie na mwenzio mganga Bakari Pala amefanya vile kwa sababu yako wewe. Na si kwa sababu linaidi mzigo. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Hujasahau? Basi ndio maana mimi nikafanya hivyo. Sasa tusipoteze muda. Shika hiki kikopo hapa. Unakiona hicho kikopo? Ndipo mtuhumiwa wenu yupo humo. Najua utashangaa kwa sababu ni kikopo kidogo alafu kimembeba mtu mkubwa. Hiyo ni kwa sababu ya ustadi wa kazi ya mganga Bakari Pala. Sio, unanielewa? Mimi ndio mganga pekee hapa duniani, hapa nchini ambaye naweza nikafanya kazi hiyo. Hakuna mganga yote ambaye anaweza kufanya hiyo kazi.
Yaani nilijua tu kazi yangu nikikupa wewe unaimaliza. Ndio maana mimi kujua tu ile jambo mguu kwa mguu na shoga yangu mpaka hapa. Asante sana Bakari Pala, asante sana mganga.
Safi kabisa, umenyooka. Sasa basi, hicho kikopo msije mkakifungua. Angalizo, endapo kitafunguliwa kikopo hiko mtasababisha matatizo makubwa sana. Sasa basi ndo kama hivyo. Kwa hiyo vipi sasa jambo letu?
Wewe tu ukiwa uko kazini utaniambia.
Muda wote. Mbona mimi niko free hata saa hizi tunaweza tukafanya jambo.
Nafuata madeni kwanza, vikoba.
Oh. Basi hata ungenichumchum, ungenikumbatia, unajua mganga kidogo na mimi nipate chochote kitu. Si unajua mkono mtupu haulambi jamani.
Hapa mimi naogopa mizimu, itasikia wivu.
Ah, naogopa mizimu inaona wivu. Haya, hamna shida basi tutatafuta kaloji fulani hivi tukajichimbie. Mganga anapiga za kiganga ganga tu, si unajua? Za kiganga ganga, unazijua hizi? Ai ai ai.
Ndugu yangu, unajua mikono yangu sasa hivi ishaanza kuchubuka kwa ajili ya sabuni. Kwa hapa ndugu yangu tufanye bwana, tutafuta hata mdada wa kazi bwana.
Unachozungumza ndugu yangu ni kweli. Maana tutaibika.
Aha, vipi ndugu zangu?
Fresh.
Ipi mkongwe?
Naona mmepoa.
Ah, wewe acha tu mwanangu, tumechoka kufua ndugu yangu hapa.
Au unataka kuamka?
Bana wewe ndugu yangu, huna nini tena tofauti na kulala tu. Sasa mimi hapa nimepigiwa simu ndio imeniamsha. Tutakuwa na ugeni hivi karibuni.
Ugeni, ugeni.
Kuna anko wangu anatoka kijijini huko anakuja kututembelea hapa. Atakaa kama siku mbili tatu hivi alafu anarudi nyumbani.
Hilo haina shida mkongwe. Mwambie tunamkaribisha kwa hamu kabisa jomba zake wengine.
Sasa mimi mazao nikajua labda tutakaa naye labda miaka yote. Kumbe siku mbili tatu tu. Hiyo ina shida hiyo. Hiyo ina shida.
Ehe, kingine?
Kingine kipo. Nilikuwa nasema kwamba akishafika yeye itabidi mmoja wenu basi ampishe chumba. Kwa siku mbili tatu hizo akishaondoka afu anarudi kwenye chumba chake.
Hilo nalo haina shida. Kalinyo huyo hapa atampisha, mjomba atalala.
Mwanangu na mwenzangu hata siwezi. Mimi nitalala hata sebuleni. Si siku mbili tu. Ah, hiyo ina shida, nitalala hata sebuleni.
Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu kikawaida sio vizuri sana kumhamisha mtu kutoka kwenye chumba eti aingie mtu mwingine. Inakuwa eti picha nzuri. Na ukizingatia ninyi ni ndugu zangu. Sasa kwa kitu ambacho mmekifanya nimekipenda, nimefurahi pia. Labda kama kuna kitu kingine sasa upande wenu mimi nikitatue.
Ampya hamna ndugu yangu. Hapa tulikuwa tunadiscuss na mshikaji wangu hapa. Maana nimechoka kufua. Tuletee bwana hata mdada kazi bwana, tutafute kwa tufanye fanye kazi. Bwana sasa tushakuashua sasa.
Waidoni. Waidoni.
Dadake, mambo?
Poa, habari.
Ah, safi. Dadake mtu unamuulizia hata hayupo.
Ameenda wapi?
Da, ni story ndefu maana juzi ilikuja defender hapo kwa amekamatwa ameondoka naye.
Amekamatwa na polisi?
Yeah.
Haujasikia chanzo nini?
Ni story ndefu maana tumeambiwa kumbe yule alikuwa anauza madawa kulevya. Kwa hiyo ndio hivyo juzi amekuja amemdandia ameondoka naye.
Sawa, asante.
Okay, poa.
Wakalinyo, ilitokea watu ambia mkongwe sasa hivi mimi sijalipenda hata kidogo. Yaani yeye wakutuambia sisi akija mjomba wake sisi tumpisha kwenye chumba. Eti akija mjomba wangu jipisheni chumba aje kukaa. Wewe unalionaje liko sawa ndugu yangu?
Hilo swala mwenyewe sijalipenda kabisa, yaani sijaliafiki. Wewe mwanangu ungesoma ungekuwa hata mjumbe. Kwa sababu hilo swala ni kweli kabisa ulichozungumza.
Lazima nitamwambia. Kwa sababu tukisema tuanze kuita ndugu zetu kutoka vijijini, humu ndani tutakuwa tukai.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa tunafanyaje?
Sasa mimi ninavyoona ndugu yangu, suluhisho si ndani kuingiza mwanamke mmoja, cha kufanya sisi tuoe. Tukishaoa najua hata yule mjomba wake kule kuja itakuwa ngumu. Alafu mwanzo wa kuleta kunguni kwenye nyumba, humu hapa tunalala vizuri. Umeona? Mnajinyoosha fresh, unaomba kusikuche. Lakini akija huyo mjomba, mimi na imani atatuletea kunguni.
Kwa sababu mwenyewe nishazoea kulala peke yangu. Unaona? Alafu isitoshe swala hilo atazoea. Unaona? Leo kaja mjomba, kesho atakuja sijui bibi mdogo, kesho kutwa sijui atakuja bibi mkubwa. Hatima yake tutakuja kujazana humu ndani, tunakuwa kibao, alafu hakuna kitu cha maana. Alafu na ndugu ujue wanafiki sana. Wakisikia umefanikiwa tu, unakaa kwenye nyumba nzuri, basi wanakuja kulimbukana kibao. Alivyokuwa na kibanda kimoja, hamna hata ndugu yake mmoja ambaye kaja hata kumsalimia hakuna. Lakini kashakuwa kwenye mjengo mzuri, kila ndugu ataka kuja. Ndugu yangu, ili swala mimi sipo pamoja nao. Tumwambie mkongwe bwana, sisi ndugu yetu tunataka kuoa. Hata akija ndugu zako watajua pa kulala na wapi.
Kabisa.
Wa mkongwe. Shalala mara hii.
Wewe acha mwanangu.
Kongo bwana, kuna jambo nataka nikufikishie. Jambo la maana kabisa. Lakini hilo jambo linanuhusu mimi na ndugu yangu Kalinyo. Na hilo jambo la maana kubwa. Na imani utalipenda. Na Mwenyezi Mungu atalipenda zaidi. Pamoja na marafiki zetu. Wapambe. Umeona?
Mimi na ndugu yangu Kalinyo bwana tumekaa chini tumefikiria. Karibu. Karibu.
Asante.
Umewaka. Kongwe. Anakupigia saluti kusema kweli. Umejua kuchagua. Kalinyo na Samundu, tupisheni basi mara moja. Kuna jambo la umuhimu nataka tuongee.
Alafu kweli mkongwe, basi waambie basi au ndugu zako wajiongeze jamani, mimi na maongezi na wewe. Ndugu yangu, tuondoke bwana, tuachie uwanja.
Wewe sasa Mpongwe, juisi ya matunda umemaliza?
Juisi ipo. Ila bakisha kidogo tuna mgeni. Janet, wazoee bwana, ndo ndugu zangu.
Hamna shida, usijali.
Karibu sana.
Asante, mimi nishakaribia. Vipi wewe hali yako unaendeleaje?
Mimi kiukweli namshukuru Mungu, niko sawa sana. Sijui wewe.
Kiukweli mimi niko poa ila ulinipa tu wasiwasi.
Wasiwasi wa nini tena?
Unajua siku mbili hizi ulikuwa huonekani, alafu kwa bahati mbaya tulikuwa tunakutana kama watu wawili watatu wote kwa wakati mmoja tunakuulizia. Kwa hiyo ikanipa mashaka sana.
Ni kweli. Unajua kwenye maisha bwana kuna baadhi ya vitu vinatokeaga tu ili vikutie ubize binadamu. Kwa hiyo hata mimi kwenye swala langu la kuondoka nilitoka kwa muda tu. Kwa hiyo haikuwa shida sana.
Sasa yani kama uko salama hizo siku mbili zote ulikuwa wapi? Na kwa nini ulikuwa huonekani alafu watu wanakutafuta wote kwa wakati mmoja? Yaani swala ambalo mimi kidogo linanipa mashaka juu yako. Usalama upo lakini.
Usalama upo wa kutosha. Na ndio maana niona hivi nimerudi, sina tatizo lolote. Niko sawa.
Ila kuna vitu naona vimebadilika, viko tofauti na mwanzo.
Mbona mimi naona viko sawa tu. Ni vitu gani ambavyo vimebadilika unaona?
Unajua Abu, wewe ni msiri sana rafiki yangu. Ukiangalia mimi nilibahatika kufika kwenye nyumba ulikuwa unaishi mwanzo. Mazingira ulikuwa unaishi mwanzo kule tofauti sana na maisha ambayo unaishi sasa hivi. Kwa 90% naweza kusema maisha yako yamebadilika.
Janet, unajua haya ni maisha. Alafu kwenye kujitafuta yani hauangalii sehemu gani utakapoenda kudondokea. Kwa hiyo labda mimi nikutoe tu hofu. Yaani mimi nilitoka kwa sababu ya kupambana na maisha yangu. Sijui umeelewa vizuri Janet. Kwa hiyo Mungu akihitaji kukupa wala hakuandiki barua. Unaweza kukuta tu siku umeamka unakuta fuko la hela hapo nje kwako. Ukajiuliza limetoka wapi? Labda watu wamepigana kwenye ndege huko, wameumizana huko kwenye helikopta yao, kwa mama nini, ikaanguka fuko la hela hapo ukaokota wewe. Ndio utajiri wako ukaanzia hapo. Kwa hiyo maisha yangu mimi kubadilika hivi asikutie pressure sana. Nakuja mara moja.
Hamna shida.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Asa mkongo, mimi nimekuja nataka tuzungumze. Kuna jambo limenitoka nimeona nikutafute mpaka nyumbani kwako. Tena nashukuru Mungu ni kwa sipajui. Yaani hapa nimezunguka, nimeelekezwa na wale sijui kina Samundu, sijui kina Kalinyo wale. Ndio amenielekeza mpaka huko. Sasa mkongwe, mimi kilichonileta hapa ni kuhusu yule Janeti. Yaani sio zaidi ya mara mbili nimeona mpo naye. Sasa bwana, mimi sitaki akukute mazito wala sitaki uumie. Yule Janeti bwana, mke wa mtu. Mke wa mtu sumu mkongwe. Yaani yule pale mke wa mtu isipokuwa tu pete ya kidole ndo hana. Ameolewa, ana mwanaume anaitwa Waidoni. Napajua mpaka nyumbani kwake. Sasa mimi nimekuja hapa ili kufanya nini?
Mambo yasiwe mengi, usije ukapata matatizo. Si unajua mke wa mtu yule yaani mume wake akikufuma atakupiga wewe.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho umekuja kuniambia, si ndio?
Sasa mkongwe, unajua mimi kipindi kile ambavyo ulikuwa unaniambia kwamba unanitaka kipindi kile, mimi nilikuwa na mambo mengi kichwani, afu nilikuwa yani maisha yangu hajakaa sawa. Sasa mimi sasa hivi naona wewe tayari umeshakuwa na maisha mazuri. Alafu mimi kipindi kile nilikuwa nakukataa, sio kwamba nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakupenda, yani nakupenda ile, yani nakupenda sana. Sasa lengo la kukataa kipindi kile kwa sababu ulikuwa huna mtonyo, nilikuwa nataka nikutie uchungu, upambane, utafute upate hela. Sasa hivi si unaona ushajipata. Yaani hiyo hasira kwamba Pete kanikataa. Ndio maana umepata uchungu, umepambana mpaka umejenga huu mjengo. Kwa hiyo sasa kilichopo mkongwe, mi yaani ombi langu kubwa ni kwamba mimi nataka tuishi wote, yani unioe niwe mke wako, yani pika pakua ile, si unajua? Niwe nakufulia, nakupigia pasi, na kuchana chana vindevu, hivyo yani.
Mimi nimekuelewa. Boke.
Abe. Pete, mambo?
Kwa mkongwe Kariakoo tunaenda twende?
Sikia Pete. Hebu zungumza yale uliokuwa unayasema ili mwenyewe aweze kusikia.
Ah, mkongwe, mimi nimesema nini sasa? Wakati mimi nakupigia simu zangu ukoti, nilikuwa nataka twende Kariakoo mara moja nikachukue mzigo chapu nirudi.
Karibu ndani Pete.
Mambo.
Pete, mbona unajikanyaga kanyaga? Kuna shida gani?
Ah, hamna.
Ndio hivyo nilikuita ili uonane naye bwana mgeni wako.
Basi ingia ndani.
Hamna, naomba basi hata maji ya kunywa, mimi ndani siingii. Ah, sasa huyu Janeti yuko amefuata nini tena? Ah, udemu anazingua kinoma yani.
Vipi? Tulia, tulia, tulia. Vipi? Vipi? Vipi mazingira yako? Nachekesha eh? Sura yangu kama mdoli eh? Vipi mtoto mzima shanga shangaa? Tulia.
Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo, sitaki kusikia shoga yangu, mimi hapa nilipo, sitaki kusikia habari za mganga wala kwa mtaalamu. Yaani hapa siendi mahali. Kifupi siendi ng'o.
Boke. Karibu. Karibuni, ingieni. Watoto eh? Ngoja turudi kwanza wapite bwana.
Njoo njoo kwa nini?
Maraba, mambo.
Hapo tuombe tondoke, tuingie.
Hapa hapa tu. Karibuni.
Action, action. Action. Vipi? Tulia. Tulia.